Maandiko yanasema moyo kama huo ni kama mti uliopandwa kando kando.
Wewe Yesu wa kuabudu.
Ili uendelee kuona baraka kwenye maisha yako, moyoni mwako dumu kumtafuta Mungu.
Sini wewe, sini wewe Yesu, Yesu wa kuabudiwa. Maanisha, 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 maanisha. Wastahili. Sini wewe, umenitendea maajabu, wa kuheshimiwa. Mwambie tena, sikie Bwana. Ni wewe, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa. Wastahili. Ni wewe, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe, si ni wewe Yesu, hayupo kama wewe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe Yesu, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Inua mikono yako mwabudu, wa kuheshimiwa. Mwambie, mwambie, weka mikono juu, mwadhimishe Bwana. Repose. Mwambie Yesu ni wewe, Yesu ni wewe mponyaji wangu.
Jehova, ni mkono wako, ni fadhili zako sisi kufika hapa. Ninaomba utukufu wako ukatufunike tena siku ya leo, na neema yako ifunguayo milango na malango yakawe wazi siku ya leo tena, katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Mwambie jirani yako, baraka za Bwana ziwe juu yako. Mwambie tena, baraka za Bwana ziwe juu ya nyumba yako na milango yako na ikawe wazi sana, na milango yako ya neema, ya baraka na iwe wazi sana mwezi huu wa sita, mwezi huu wa sita, mwezi huu wa sita ukawe ni mwezi wako wa baraka kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Leo Mungu ametupa neema tarehe hii ya leo tuweze kujifunza neno la uzima na tuweze kupokea kutoka kwake. Amen. Unajua, nyumbani mwa Bwana huwa tunaingia kumwabudu Bwana kwa mioyo yetu yote. Na nyumbani mwa Bwana ndiko mahali pekee ambako Mungu amesema mtaelekeza nyuso zenu mahali ambako nimepachagua, nimeliweka jina langu. Huko ndiko mtakimbilia, huko ndiko mtakwenda, na mtakaponiita kwa mioyo yote nami nitawasikia na kuwajibu. Kwa hiyo amini siku ya leo Mungu aliye hai ataachilia neema mpya juu ya hilo ambalo natamani viwango vipya kwa jina la Yesu. Amini tu, uko mlango ambao utakufungukia tena siku ya leo, kwa sababu kila siku kwa Bwana huwa ni njema sana. Kila siku kwa Bwana huwa ni njema sana.
Kila siku kwa Mungu wetu huwa ni njema sana, na kila siku unayoingia huwa kuna baraka yako maalum. Kila wiki unaloingia huwa kuna baraka yako maalum. Kila sekunde, kila dakika, kila lisaa unaloingia huwa kuna baraka yako maalum. Kwa hiyo Mungu aliandaa hii siku kwa ajili yako, nawe uende viwango vipya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama unaandika leo, tutajifunza kwa habari ya siri ya kudumu kwenye viwango vipya. Siri ya kudumu kwenye viwango vipya. Siri ya kudumu kwenye viwango vipya. Tulijifunza kwa habari ya viwango vipya vinahitaji mawazo mapya. Huwezi kuingia viwango vipya ikiwa hauna mawazo mapya. Mawazo mapya huwa ni kama daraja la kukupeleka kwenye viwango vipya. Na Mungu ametumiminia mafuta tayari ya viwango vipya. Mimi nauona ushindi juu ya maisha yako. Mimi naiona baraka juu ya maisha yako. Mgeuke jirani yako mwambie, mimi si wa kawaida. Hata kama umekaa na mama mkwe, mwangalie alafu mwambie, mimi si wa kawaida. Hata kama umekaa na mzee wa kanisa, mwambie mimi si wa kawaida. Anayeamini hayo nisikie amen. Wewe sio wa kawaida kwa jina la Yesu. Hebu sema siri ya kudumu kwenye viwango vipya. Haleluya. Hebu sema kupata kazi sio shida, kutunza kazi ndiyo shida. Haleluya. Rudia tena, kupata kazi sio shida, kutunza kazi ndiyo shida. Sema tena, kupokea uponyaji sio shida, kutunza uponyaji ndiyo shida. Amen. Mungu kufanya muujiza sio shida kwenye maisha yako, ila shida iko kwenye kuutunza huo muujiza. Mungu kukuchukua kwenye viwango vipya sio changamoto, sio shida, ila wewe kudumu kwenye hivyo viwango vipya ndiyo changamoto. Hakutakuwa na maana njema kama Mungu atakuchukua kwenye viwango vipya alafu ukaonja kidogo alafu ukatoka kwenye hivyo viwango. Haleluya. Haitakuwa njema Mungu akuchukue kwenye viwango vya juu sana alafu ukaonekana pale juu kwa siku moja, ghafla tukakuona pale chini tena. Kwa hiyo leo nataka nikupe siri zitakazokusaidia ubakie kuwa pale juu. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia Mungu kukutendea muujiza sio kazi, ila kuutunza huo muujiza wa Mungu. Bila kupata hii siri Unaweza usidumu kwenye hivyo viwango vipya. Unajua, saa nyingine vita inapoinuka kwa wana wa Mungu, unatakiwa uwe na mtazamo mzuri. Si kila vita imekuja kukubomoa. Hebu nikujengee huu mtazamo leo, huu msingi mzuri sana utakusaidia. Si kila vita ambayo inainuka kwenye maisha yako, si kila changamoto ambayo inainuka kwenye maisha yako, sio kila changamoto inayoinuka kazini kwako, hiyo changamoto huinuka kwa ajili ya kukuharibu. Changamoto zingine huwa zinainuka ili kukupeleka kwenye viwango vingine. Haleluya. Andika, vita kwa wana wa Mungu hainuki kukuangusha. Vita kwa wana wa Mungu hainuki kukuangusha, bali huinuka ili kukupeleka kwenye viwango vipya. Vita kwa wana wa Mungu hainuki kukuangusha, bali huinuka ili kukupeleka kwenye viwango vipya. Huinuka hiyo vita ili kukupeleka kwenye viwango vipya. Halo? Vita kwa wana wa Mungu hainuki ili kukuangusha, bali huinuka ili kukupeleka kwenye viwango vipya. Nataka uwe na huo mtazamo ndani yako. Vita inapoinuka kwa wana wa Mungu, vita inapoinuka kwenye maisha yako, usiseme hii vita inakwenda kuniangusha sasa. Unapaswa kusema hii vita inanipeleka viwango vingine. Hii changamoto inanipeleka viwango vingine. Hii changamoto kuna jambo nataka kuzaliwa hapa. Hii changamoto kuna kitu Mungu anataka kukizalisha hapa. Kwa hiyo wewe usianze kudili na hiyo vita, anza kutafuta Mungu anataka kupeleke kwenye engo ipi. Watu wa Mungu, haleluya. Baba wa milele, vita kwa wana wa Mungu hainuki ili ikuangushe, bali inainuka ili kupeleke kwenye viwango vipya. Daudi alipomuona Goliati, hakumuona ni Goliati aliyekuja kumwangusha. Alimuona ni fursa ya kwenda viwango vingine. Wengine walipomuona Goliati waliona amekuja kutumaliza, wakarudi nyuma. Kwa hiyo kushinda kwako, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu kwenye nafsi yake ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo ushindi hauko nje kwako, ushindi unaanzia ndani yako, vile unavyoona hiyo changamoto, hiyo vita. Kwa hiyo vita inapoinuka kwa wana wa Mungu, kuna mahali Mungu anataka kuchukue kwenye viwango vipya. Mitume wakaambiwa, mmeshapokea nguvu, nendeni sasa mkawe mashahidi kwenye kila kona. Wao wakaenda wakatulia mahali pamoja, wakasababisha mtu mmoja akauawa, na haikuwa ni wakati wake wa kufa kabisa, ambaye ni Stefano. Pakatokea vita kubwa sana. Sauli na kundi lake wakaanza kuwapiga watu na kuwaua. Lakini ile vita Iliyoinuka kwa watakatifu wa Bwana, kwa mitume walioachwa na Yesu, iliinuka ili kusudi hawa mitume watawanyike waende mahali ambako walitakiwa wafike, ili injili wafikie na wale wengine. Sawa, nitarudi kwenye maandiko. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja, tutajifunza watu wawili leo. Wa kwanza anaitwa Sauli, na baadaye nitakuonyesha Daudi. Huyu Sauli mwana wa Kishi, maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Samueli, nitakupa hayo maandiko. Pakatokea shida. Hebu sema shida. Oh, kanisa sema shida. Pakatokea nini? Pakatokea nini? Pakatokea nini? Ndani ya nyumba ya kina Sauli ambaye ni mtoto wa mzee Kishi, pakatokea shida. Shida yenyewe, punda wakapotea. Wale punda walipopotea mzee Kishi akamwambia Sauli, mwanangu, kijana wangu, chukua na kijana mmoja muwe wawili, angalau muende mkawatafute hawa punda ambao wamepotea. Nataka nikuulize kanisa, je, hiyo ilikuwa ni changamoto ama si changamoto? Ni changamoto ambayo imeingia ndani ya nyumba ya mzee Kishi. Ni changamoto ambayo imeikumba familia ya Sauli. Kwa hiyo Sauli akaambiwa hivi, nenda mkatafute hao punda, maana wamepotea sasa, hatujui mahali waliko. Sauli akachukua kijana mmoja, maandiko yanasema akaenda, wakaanza kutafuta siku ya kwanza, wakatafuta punda siku ya pili, wakatafuta punda siku ya tatu, hawakuwapata. Ndipo yule kijana akamwambia Sauli hivi, tazama, mji huu tuliofika tumetafuta punda siku tatu hatujawapata. Unaonaje ndani ya huu mji tuliofika kuna mtu wa Mungu, na huyo mtu wa Mungu maneno ayasemayo hutokea kweli kweli. Unaonaje tumwende huyo mtu wa Mungu akatuambie habari za hawa punda wetu waliopotea, tumetafuta siku tatu hatukuwaona? Sauli akasema, umesema vyema, ila Torati inasema tusiende kwa mtu wa Mungu mikono mitupu. Tunawezaje kwenda kumwona mtu wa Mungu hatuna fedha mikononi mwetu? Hata vyombo vyetu ambavyo tulichukua chakula kwa ajili ya kutusaidia hizi siku tatu, tumekula, kimeisha hicho chakula, tutampelekea nini mtu wa Mungu? Yule kijana akasema, Sauli, usiwe na shaka, twende kwa huyo mtu wa Mungu muonaji. Mimi nina robo shekeli mfukoni, tutampatia naye atatusaidia, atuambie kwa habari ya punda wetu. Kanisa nisikie amen. Maandiko yanasema Sauli na huyu kijana wakaanza safari ili wakatatue shida ambayo imetokea nyumbani kwao. Maandiko yanasema walipofika njiani wakakutana na wadada. Wale mabinti wakawauliza, je, mnaweza kutusaidia kutuonyesha nyumba ya yule mtu wa Mungu? Wakaambiwa na wale wadada, tazama, amekuja hivi leo, na tazama nyumba yenyewe ni ile pale, nendeni mtamkuta. Sauli akapiga mwendo na mwenzake. Walipofika kwa Samueli muonaji, mtu wa Mungu, akamuuliza, maana alikuwa hajui kama ndio yeye, je, waweza kutuambia nyumba ya muonaji? Maana tuna shida katika familia yetu.
Sauli akawajibu, mnayesema naye ndiye mwenyewe mwonaji, mnayezungumza naye ndiyo yeye anaweza kuwasaidia. Haleluya! Maandiko yanasema akawaambia, pandeni kule juu, ninakuja. Sauli wakapanda juu. Walipofika juu, maandiko yanasema Samueli akamchukua Sauli akamweka meza moja pamoja na waheshimiwa. Safari inaanza kubadilika. Alikuwa ni mtafuta punda, ana shida ya familia yake, wamepotolewa na punda, wamepoteza punda, lakini anafika kwa mtu wa Mungu anamwambia usiogope, panda juu. Anapopanda juu anaambiwa sasa, ili kusudi niweze kukusaidia, ninakusihi, hebu nenda kakae na wale waheshimiwa pale, nami nitakwambia mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Vita, changamoto inapoinuka kwa wana wa Mungu, haiinuki kwa ajili ya kukuangusha, haiinuki kwa ajili ya kukuharibu, haiinuki kwa ajili ya kukuaibisha, haiinuki kwa sababu ya wewe uteseke. Limbrateke pasoveliama. Mwingine atasema hivi, mbona mchungaji, mimi mbona nateseka? Na wewe unasema shida inapoinuka kwa mwana wa Mungu hainuki kwa nia kumwangusha. Mbona mimi nilikuwa na biashara lakini biashara hiyo imeanguka? Nisikilize kwa makini sana. Liko jambo leo Mungu anataka kufanya kwako. Liko jambo Mungu anataka kukusaidia. Kuna level Mungu anataka kukupeleka leo. Sauli akaambiwa nenda kakae na wale waheshimiwa, nami nitakwambia yote yaliyo katika moyo wako. Sauli akatii, akaenda akaketi meza moja pamoja na waheshimiwa. Baada ya muda Samueli akafika, akamwambia yule mpishi, tafadhali ninakuomba nipatie kile chakula kizuri niliyokuambia kiweke kwa ajili ya mgeni anayekuja. Yule mpishi akachukua kile chakula akampa nabii Samueli, na Samueli akachukua kile chakula akamwambia Sauli, ebu kula hiki chakula ni kwa ajili yako, alafu nitakwambia mambo manono ya baraka ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako na watu wa nyumbani mwako. Haleluya. Akachukua kile chakula akala. Aliposhiba, Samueli nabii akamwambia, jana Mungu alinisemesha, nitakuletea mtu wa kutoka kabila la Wabenjamini, utamtia mafuta naye atakuwa mfalme katika watu wangu Israeli. Na mtu huyo Mungu ameniambia ni wewe ambaye unatafuta hawa punda. Wale punda uliotafuta siku tatu, usijisumbue moyo, wameshapatikana, wameshaonekana, wameshafika. Lakini niko na ujumbe, mambo mema yaliyo mazuri ya unono ya Israeli amewekewa nani kama si wewe na familia yenu ya mzee Kishi? Sauli ndani, Mithali inasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Akaanza kutafakari, mimi yani nikakalie kiti cha ufalme niongoze taifa la Israeli mimi? Akamwambia Samueli, hujui tu, cha kwanza nimekuja kwa ajili ya shida. Nina shida nyumbani kwetu. Shida yenyewe tumepotelewa punda. Nimekuja kwa shida ya kutafuta punda. Wewe unaniambia kwa habari ya kuingia kwenye viwango vya juu.
Na wakati mimi na shida ya punda. Cha kwanza hicho. Cha pili, mimi natokea kwenye kabila dogo la Wabenjamini. Kati ya makabila 12 ya Israeli, kabila la Wabenjamini ndo kabila ambalo lilikuwa ni dogo sana. Hasa mimi Sauli nimetokea kwenye hilo kabila dogo kati ya makabila yetu. Cha pili hicho. Cha tatu, natokea kwenye familia duni, kwenye familia maskini, kwenye familia kiwango cha chini. Kwa hiyo hiyo nafasi mimi siwezi kukaa. Ndo yalikuwa majibu ya Sauli kwa mtu wa Mungu Samueli. Mungu humuinua mtu kutoka chini mavumbini na kumketisha mahali pa juu. Na hiyo sio shida mbele za Mungu. Lakini nataka nikupe siri leo ya kudumu kwenye viwango vipya. Sauli akaambiwa, hata kama mmetokea kwenye kabila dogo, umetokea kwenye familia duni sana, Mungu ni Mungu, akisema amesema. Mungu ni Mungu, akisema amesema. Mungu ni Mungu, akiinua ameinua. Mungu ni Mungu, akifanya hakuna apingaye. Mungu na kupeleke viwango vipya zaidi leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Sauli akaambiwa, usiogope, tazama Roho wa Mungu atakuijia kwa nguvu juu yako, nawe utakutana na kundi kubwa la manabii, nawe utafunikwa na hiyo neema ya viwango vipya, utaanza kutabiri kama wao, na kisha baadaye utatiwa mafuta ili uwe mfalme katika Israeli. Maandiko yanasema Sauli akatiwa mafuta, akatiwa mafuta. Alipotiwa mafuta akakaa kwenye ile nafasi ya juu. Yale mafuta yalikuwa yanamchukua kwenye kiwango cha kutafuta punda kwenda kwenye kiwango kipya cha kukalia kiti cha ufalme wa Israeli. Hasa nitakurudisha kwenye maandiko, alafu nitakuonyesha kwa nini sababu za Sauli kutokudumu kwenye kile kiwango cha juu na kushushwa chini. Uko tayari nikupe hizo siri? Naomba turudi kwenye maandiko. Naomba tuangalie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 9. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4. Andika Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4. Tutaruka, tutasoma mstari wa 11 na wa 12. Tutaruka, tutasoma mstari wa 17 na wa 20. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4, mstari wa 11 na wa 12, mstari wa 17 hadi 20. Msomaji, naomba karibu twende.
Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4.
Ndiyo.
Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke, uende ukawatafute punda hao.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 4. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraim, akapita na kati ya nchi ya Shalisha lakini hawakuwaona.
Ndiyo.
Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwapo. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata.
Lakini hawakuwapata. 11 na 12.
Mstari wa 11. Hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Wakamwambia, je, mwonaji yuko? Mstari wa 12. Nao wakawajibu wakasema, yuko. Tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Mstari wa 17.
Ndiyo.
Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake.
Ndiyo.
Huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Mstari wa 18. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Mstari wa 19. Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo.
Ndiyo.
Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako.
Ndiyo.
Mstari wa 20. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako?
21 basi.
21. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli?
Ndiyo.
Na jamaa yangu nayo ni ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamin. Kwa nini basi kuniambia hivyo?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Sauli anakataa, anasema mimi siwezi kukaa kwenye hicho kiwango cha juu sana kwa sababu nimetokea kwenye familia duni. Mungu akisema amesema. Mungu akiamua ameamua. Mungu akikupeleka viwango vipi amekupeleka. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Unaona ndipo Samueli
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Ndiyo.
Nawe utawamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
Amen. Kanisa, haleluya. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Ubarikiwe sana. Hebu sema siri ya kudumu kwenye viwango vipya. Nimekuonyesha vizuri katika utaratibu vizuri sana kwa habari ya mtu ambaye anaitwa nani? Mtu ambaye anaitwa nani wapendwa? Upande huu, haleluya. Mtu ambaye anaitwa nani? Aha. Tunaona hasa Sauli ameinuliwa kwenye viwango vipya. Kutoka kwenye kutafuta punda akapakwa mafuta awe mfalme katika Israeli. Kama nilivyokuambia, vita kwa wana wa Mungu haiinuki ili kukuangusha, inainuka ili kupeleka kwenye viwango vipya. Sauli na mzee Kishi walipotelewa na punda, lakini wale punda kupotea kwao ikawa ni daraja la hiyo familia kwenda viwango vipya. Hiyo changamoto usione inakuja kukuangusha, ona kuna mahali Mungu anakupeleka. Na milango imefunguka leo kwa jina la Yesu. Na milango imefunguka leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Andika mambo matatu yatakayokufanya usidumu kwenye viwango vipya. Mambo matatu yatakayokufanya usidumu kwenye viwango vipya. Mambo matatu Yatakayokufanya usidumu kwenye viwango vipya. Amen. Nisikilize. Mtu aliyesoma amesomea mambo labda mambo ya fedha, mambo ya mahesabu. Kwa Kiswahili huwa tunamuita nani? Muhasibu, si ndio? Kanisa, si ndio? Natamani tuende pamoja leo, tuko darasani. Mtu aliyesomea mambo ya mahesabu ya fedha anaitwa muhasibu, si ndio? Akishahitimu yale masomo, si huwa anapewa vyeti? Vile vyeti inakuwa ni mali yake, vina uwezo wa kumtengenezea mlango na kupata yeye ajira. Kwa hiyo, kwa kuwa amesomea hilo eneo na bado ana vyeti, kwa hiyo akipeleka vyeti vyake mahali anaweza akapewa kazi na akapata kazi nzuri sana, sawa sawa na kiwango alichosoma, sawa sawa na uwezo wa vyeti vyake. Sasa nataka niseme hivi, vyeti vitakuruhusu wewe upate kazi, lakini ili uendelee kudumu, uendelee kubakia kwenye hivyo viwango vya kazi yako, haihitaji vyeti tu, ingawa vyeti ni vya muhimu, inahitajika maadili yako pale kazini. Vyeti vinakupa fursa ya wewe kupata kazi. Ili uendelee kudumu na hiyo kazi, ni yale maadili yako kazini. Ana vyeti vizuri, ni msomi mzuri, hakuna mtu kama yeye hapo ofisini. Ila bwana, kila tukija kupiga mahesabu utendaji kazi wake mwisho wa mwaka, tunakuta ni mwizi isivyo kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaachishwa hiyo kazi, una vyeti na una kisomi chako kizuri, lakini ule wizi utakusababisha usiendelee na hiyo kazi. Halo? Uaminifu kwenye hiyo kazi ndio ambao utaendelea kukutunzia hiyo nafasi. Kama hautakuwa mwaminifu, maana yake ya kwamba tarajia kutokudumu kwenye hicho kiwango cha hiyo kazi. Kwa hiyo kitakachokufanya udumu kwenye hiyo kazi ni uaminifu wako, kuchapa kazi kwako kwa uaminifu. Ingia kazini kwa muda maalum, toka kazini kwa muda maalum, kuwa mwaminifu juu ya kazi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikuonyeshe wafanyabiashara, haleluya. Wacha nikuonyeshe hili jambo. Ni hatari sana, ndio maana iko hivi. Mfano, wewe ni mfanyabiashara. Nataka nikuonyeshe mambo matatu yatakayokufanya usidumu kwenye viwango vipya. Nitakuonyesha, lakini nisikilize, haya yatakusaidia. Mfano, wewe ni mfanyabiashara, tuseme unauza viatu. Kati ya viatu vyako vyote kuna kama pea 10 za viatu ni kama vimeanza kuachiachia, haviko vizuri. Unaamua ili kusudi upige bei usiingie hasara, unaamua kuchukua gundi kwa mpare pale dukani, unavigundishia tu hivyo hivyo, alafu unaviweka pale, unavipiga rangi vizuri, Unavifua vizuri, unaviweka pale. Anakuja mama ambaye huyo mama wewe unaiangalia tu pesa yake, lakini kumbe huyo mama hiyo pesa ili aipate alishinda siku nzima kwenye kubeba zege na ana mtoto mgongoni, anapandisha juu ya gorofa na zege yake. Alafu baada ya hapo akalipwa 20,000. Akasema hii 5,000 nitakula na watoto wangu, 15,000 naenda kumnunulia mwanangu kiatu cha shuleni. Huyo mama anaingia kwenye duka lako, anakipenda kiatu ambacho umegundishia gundishia tu na vigundi kidogo, umemdanganya na kale karangi cha juu. Anakupatia 15,000, anachukua kiatu ambacho ni kibovu, na wewe unajua ni kibovu. Mtoto wake anaenda kuvaa siku ya kwanza, ya pili kimeachia. Unadhani huyo mama atakutamkia neno gani? Kwanza kumbuka ameenda kusota kwenye zege siku nzima ili apate hiyo pesa. Anakuja kwako, unampa kitu ambacho hakiendi kufanyika baraka kwenye maisha yake. Ataanza kutamka maneno magumu. Yale maneno magumu hayatakuacha salama udumu kwenye hiyo biashara yako. Kwa sababu maandiko yanasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Maneno yenye sababu yanampiga mtu. Yale maneno ya yule mama akinungunika, kule kunungunika kwake kuna sababu yawe kupigwa, kwa sababu umempa kitu ambacho sio sawa na amekuachia hela yake nzuri tu. Kwa hiyo unajikuta huwezi kudumu kwenye biashara, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Ni kwa sababu hauwi mwaminifu kwenye utendaji kazi wako. Haleluya. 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 Mwingine anasema, hey, baba mchungaji hujui tu. Uwe mwaminifu kwenye haya mambo utafanikiwa kweli. Uaminifu humuinua mtu. Uaminifu humuinua mtu. Hatua za taratibu zina nguvu kuliko hatua za haraka. Hebu sema mambo matatu yatakayokufanya usidumu kwenye kiwango kipya. Namba 1, andika: kuacha kutii sauti ya Mungu. Nataka nikuonyeshe kwa habari ya Sauli sasa, alivyoinuliwa kuwa mfalme. Kwa nini hakubakia kuwa mfalme? Namba 1, kuacha kutii sauti ya Mungu. Isaya 1:19, na tutasoma na Samueli wa kwanza 15:22. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22. Mungu alipomuinua Sauli kwenye viwango vipya, Sauli kilichomfanya sidumu kwenye viwango vipya ni kutokutii sauti ya Mungu. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya, usibadilishwe na hivyo viwango vipya, usibadilishwe na hayo matokeo. Endelea kusikiliza kwa bidii sauti ya Mungu ili ujitengenezee nafasi ya kuendelea kudumu kwenye hivyo viwango vipya. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya kibiashara, juu ya huduma, juu ya kampuni yako, juu ya elimu yako, endelea kutii sauti ya Mungu ili kutengenezee nafasi ya kudumu kwenye hivyo viwango vipya. Kilichomwangusha Sauli ni kutokutii sauti ya Mungu. Kwa hiyo ni hatari Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya, ukaacha kusikia sauti yake, ukawa bize na yale ambayo tayari Mungu ameachilia kwako, unamfungulia adui nafasi ya kukuporomosha chini na usibakie kwenye hiyo nafasi ya juu. Hapo ndipo watu wengi huwa wanaanza kuwa karibu na vile ambavyo Mungu ameshawapa. Ikiwa Mungu amekupa watoto, usiwe bize sana na watoto. Nashindwa hata kuomba jamani, nashindwa hata kuja kukesha kwa sababu hawa watoto, yani nashindwa kabisa, yani nashindwa hata kuja ibadani, hawa watoto nashindwa kuja ibadani kwa sababu hii kazi, nikiacha hii kazi itakuwaje? Na huo muda wa ibada ndo muda ambao wateja wanaongezeka kweli kweli. Mtafute Mungu aliyekupa hiyo kazi na Mungu aletaye hao watu. Haleluya. Kama unaona nikifunga biashara itakuwa ni vibaya, basi uwe na msaidizi. Saa ya wewe kukimbia ibadani, mwache msaidizi hapo, alafu wewe kimbia ibadani. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Sijawahi kusikia mtu amesema hivi, nimeona nitafute kijana nisaidiane naye kazini hapa ofisini ili kusudi ule muda wa ibada ukifika mimi niwe nakimbia ibadani nimwache yeye hapa kazini. Nani alishaye kutafuta kijana wa kusaidia naye kazini kwa sababu ya yeye apate muda wa kukimbia kanisani? Amna. Yupo moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 1:19 anasema,
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19.
Ndiyo.
Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii sauti ya Mungu,
mtakula mema ya nchi.
Mtakula mema ya nchi. Kama utaendelea kukubali na kuitii sauti ya Mungu iliyo kufungulia mlango wa viwango vipya, ukaendelea kuitii na kuisikia sauti ya Mungu, utaendelea kula mema ya nchi kwenye hivyo viwango vipya, kwenye kampuni yako, kwenye saluni yako, kwenye duka lako. Aya, haleluya! Kama ukikubali na kutii. Sauli ameinuliwa, lakini ameacha kumtii Mungu. Ilikuwa ni utaratibu, usiende vitani bila kusikia maelekezo ya Mungu. Na maelekezo yalikuwa yanashuka kwa mtu wa Mungu anaitwa Samueli nabii. Sasa Sauli alipoona siku hiyo Samueli amechelewa kuja, akasema, nilishe kumuona namna ambavyo anatoa sadaka, sio lazima tu aje, wacha leo nitatoa sadaka mimi mwenyewe alafu nitakimbia vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome hiyo Samueli.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Naye Samueli akasema, Je,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Kutii, utii ni bora kuliko dhabihu,
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Haleluya. Mwingine anasema, sasa nifunge biashara, kwani huyo Mungu mwenyewe anataka sadaka? Mungu anataka utii wako kwanza, moyo wako upendezwe na sheria zake, ndipo akubariki. Unasema, kwani huyo Mungu mwenyewe si anataka sadaka, lazima nifanye kazi? Ndiyo, lazima uchape kazi, na Mungu hapendi mtu mvivu. Lazima uchape kazi, Mungu hapendi mtu mvivu. Lazima uchape kazi, ndiyo, lakini lazima uwe na muda wako wa ibada.
Viwango vipya visikupeleke mbali na Mungu wako. Kumbuka, viwango vipya Mungu ndiye aliyekupa. Hiyo neema ya kustawi Mungu ndiye amekupa hiyo neema. Ni lazima utengeneze karibu na Mungu aliyekupa hiyo neema, ili uendelee kudumu kwenye hiyo nafasi, ili uendelee kudumu kwenye hiyo nafasi. Wanakuita bosi kwa sababu Mungu amekupa kibali, amekupaka mafuta na umewekwa kwenye hiyo nafasi. Haleluya! Ni lazima uendelee kuwa karibu na Mungu aliyekupaka mafuta ili watu waendelee kukuona katika viwango vya juu sana. Amen. Kilichomfanya Sauli aporomoke ni kutokutii sauti ya Mungu. Kadri Mungu anavyokuinua ndivyo ambavyo ongeza bidii kuwa karibu na Mungu. Kadri Mungu anavyoendelea kukupa ndivyo ambavyo endelea kutengeneza ukaribu na yule ambaye anakupa. Haleluya. Baba wa milele, mgeuke jirani yako mwambie ongeza ukaribu na Mungu. Linda ukaribu wako na Mungu ili akupe neema ya kuwa pale juu zaidi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Amen. Jambo la pili. Namba moja ni nini? Kuacha kutii sauti ya Mungu. Jambo la pili, kiburi kuingia moyoni mwako. Kiburi kuingia moyoni mwako. Kiburi kuingia moyoni mwako. Nitaifundisha vizuri hii. Kiburi kuingia moyoni mwako. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14. Tuanze mstari wa 11 hadi wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 14. Kiburi kuingia moyoni mwako. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 14. Kiburi kuingia moyoni mwako. Mungu anapokuchukua kwenye viwango vipya, watu wakaanza kukuheshimu, watu wakaanza kukuona kwenye viwango hivyo vipya. Usije moyo wako ukaingiwa na kiburi. Kuna andiko inasema kiburi cha uzima. Amen, amen. Ukiangalia hivi watoto wako salama, biashara zinaenda vizuri. Ukiangalia hivi, mbona mambo yako tu vizuri. Ndani mwako unatengeneza ganzi fulani. Kalipasota ya daga ya nama. Kilichomwangusha Sauli ni kiburi moyoni mwake. Kiburi moyoni mwake. Akaambiwa utii si bora kuliko hiyo dhabihu. Akasema mimi nimeitii sauti ya Mungu kabisa, maagizo ya Mungu nimeyatii. Akaambiwa hapana. Akasema nimeyatii maagizo ya Mungu. Dhabihu nimetoa, sijatoa? Umetoa. Mungu alikuwa anatakaje? Kumbe siku hiyo Mungu alikuwa na maelekezo mapya. Akienda kupigana akawaue Waamaleki wote na mfalme wake. Yeye akaenda kupiga, akaua wengine, akamchukua mfalme Agagi hai na baadhi ya ng'ombe walionona nona na kondoo walionona nona akaja nao. Akasema hawa bwana ndo anataka, hawa bwana ndo anataka. Ndo hapo ninakufungua zaidi na wewe ambao unasema mi niko busy kazini, huyo Mungu si anataka sadaka nononono. Mungu anataka moyo wako. Kabla ya sadaka anataka moyo wako. Moyo wako ni wa thamani mbele za Mungu kuliko dhabihu. Haleluya. Yeye Samueli anamwambia Sauli. Sauli anasema nimemwacha huyu ili kusudi atusaidie kazi za hapa, tumfanye kuwa mfanyakazi.
Lakini pia nimekuja na sadaka za kumtolea Bwana, ng'ombe walionona na kondoo walionona, tumpe Mungu. Akaambiwa, hey, Mungu hayuko hivyo. Hicho kiti leo hii umeshaondolewa. Akasema, amerarua ufalme wangu? Hapana. Ndipo Samueli akamkimbilia nabii Samueli, akamshika ile kanzu ile anafanya kuondoka, sikaichana, na unabii ukatoka hapo hapo. Kama ulivyoichana hiyo kanzu, ndivyo ambavyo ufalme wako umeraruliwa vipande viwili, amepewa mtu mwingine. Haleluya. Mgeuke jirani yako, mwambie Mungu anataka moyo wako. Mwambie tena Mungu anataka moyo wako. Mwambie tena Mungu anataka moyo wako. Kabla ya dhabihu yako, Mungu anataka moyo wako. Anataka nini? Anataka nini? Anataka nini? Amen. Kwa hiyo Sauli tunajifunza jambo, anaambiwa mbona hujatii? Anasema nimetii kabisa, ndiyo maana nimekuja. Iko hivi, jitengee muda wa ibada na Mungu anayekupa uzima, anayekupa kibali, anayekupa upendeleo machoni pa watu. Ukiona watu wana kuheshimu, Mungu ndiye aliyekutengenezea hiyo heshima. Ukiona watu wanakupokea vizuri, ujue Mungu ndo amekutengenezea. Amekupa neema ya kupokelewa vizuri na watu. Si hekima yako ya kuongea ndo ambayo imetengeneza, ni Mungu. Kwa hiyo ili kusudi uendelee kubakia kwenye hiyo maisha ya kuwa karibu na hao watu, kuendelea kuheshimika mbele ya hao watu, ongeza bidii ya kuwa karibu na Mungu ili akupe kibali cha kuheshimika zaidi. Kuna mahali umenielewa, nisikie amen. Naomba tusome hilo andiko.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
Yaani neno gumu kweli kweli. Rudia tena.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Mstari wa 12. Samueli akaondoka asubuhi na mapema.
Hebu rudia huo mstari, rudia huo mstari, rudia huo mstari.
Mstari wa 11.
Ndio.
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Maana amerudi nyuma.
Ndio.
Asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru.
Wala hakufanya niliyomwamuru.
Samueli akasikitika.
Samueli akasikitika.
Akamlilia Bwana usiku kucha.
Anamuomba Mungu kwa ajili ya Sauli. Huyu Samueli ni kuhani. Anamuombea Sauli usiku kucha na huzuni kwa ajili ya Sauli.
Mstari wa 12.
Ndio.
Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Mstari wa 13.
Ndio.
Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana.
Ndio. Ndio.
Nimeitimiza amri ya Bwana.
Nimeitimiza amri ya Bwana. Endelea.
Mstari wa 14.
Yes.
Samueli akasema, maana yake nini?
Ndio. Maana yake nini?
Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia.
Ndio.
Mstari wa 15. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki.
Ndio.
Maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako.
Kwa sababu ili watoe nini?
Dhabihu kwa Bwana Mungu wako.
Dhabihu kwa Bwana Mungu wako. Kumbe Mungu alikuwa anataka hivyo vitu vyote vikateketezwe.
Asichukue hata kitu. Mwambie jirani yako, ili ubakie kwenye viwango vya juu, dumu kuisikia sauti ya Mungu. Dumu kuwa karibu na Mungu. Haisemi karibieni kazi, anasema mkaribieni kwanza Mungu. Ndiyo maandiko yanasema hivi, asiyefanya kazi na anayekupa nguvu ya kufanya hiyo kazi ni nani? Kwa hiyo cha kwanza uwe karibu na Mungu, alafu akupe nguvu ya kwenda kazini. Yaani moyo wako uwe kwa Bwana. Moyo wako upendezwe na njia za Bwana. Moyo wako utembee kwenye barabara za Bwana. Moyo wako ukitembea kwenye njia za Bwana, na kuambia hakuna uchawi, hakuna kikwazo, hakuna fitina yeyote itakayeinuliwa kazini na ikakushinda, kwa sababu moyo wako uko kwa Bwana. Walipoinuka kutengeneza fitina kazini, walikuwa ni watu 120 dhidi ya mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli. Danieli moyo wake ulikuwa kwa Bwana. Wale watu mioyo yao ilikuwa kwenye ile nafasi, lakini Danieli moyo wake haukuwa kwenye ile nafasi, moyo wake ulikuwa kwa Bwana. Na maandiko yanasema aliomba kwa siku mara tatu. Maana yake ya kwamba alikuwa anajua nikiongeza karibu na Mungu wangu ndivyo ambavyo Mungu atanipa kuheshimika zaidi kwenye hii nafasi. Lakini wengine wakawa wanaangalia ile nafasi alionayo Danieli, wakatengeneza fitina ili kumwangusha. Huwezi kumwangusha mtu ambaye moyo wake uko kwa Bwana, uko kwa Bwana, uko kwa Bwana. Moyo wako upendezwe na njia za Bwana, naye hatakuacha ukaibika kwa jina la Yesu. Ndio maana Daudi anasema hivi kwenye Zaburi ya 71 mstari wa kwanza, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Mtu ambaye moyo wake uko kwa Bwana huwezi ukatengeneza aibu na ikampata. Hata kama aibu hiyo utainua, itampeleka kwenye viwango vingine. Aya, Mungu aliye hai akupake mafuta ya kibali kwa jina la Yesu. Hey, hallelujah. Hallelujah. Watainua kazini kwako, watainua vita, watainua mafarakano, lakini watashangaa wale wale ambao wanakupiga vita wanapunguzwa moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Huwezi kumpiga vita ambaye mtu moyo wake uko kwa Bwana, moyo wake unaongozwa na Bwana, anaisikiliza sauti ya Bwana, anaongozwa na sauti ya Bwana. Na maandiko yanasema moyo kama huo ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji ambavyo havikauki siku zote. Mtu huyo, moyo huo, na kuambia majira yote utakuwa na amani, majira yote utakuwa na furaha. Namuona kuna mama, kuna baba, moyo wake leo unaamshwa na kurudi kwenye makusudi ya Mungu. Utatembea katika mapenzi ya Mungu, utatembea katika neema ya kiungu, na wote watakaoinuka kufanya vita juu yako, Bwana atasimama kinyume chao katika jina la Yesu Kristo. Na hapo ndipo watasema hakika mtu huyu kumbe ana Mungu tulikuwa hatujui. Ndipo baadaye akainuka mfalme akasema, mfalme, Mungu wako amekusaidia na hawa simba. Danieli akasema, uishi milele mfalme, Mungu aliye hai ambaye moyo wangu nimeuachilia kwake, Mungu aliye hai ambaye nilimfuata kwa moyo wote, alituma malaika wake wakafunga makano ya simba, na mimi niko hai, na mimi niko hai. Na mfalme akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego, Mungu wa Danieli. Na hakuna Mungu kama Mungu wa Danieli. Namuona kuna mama, kuna baba, kuna kijana, ile vita Mungu aliye hai anakupeleka kwenye viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo vita ilikuwa si kwa ajili ya kukuangamiza, ila kukupeleka kwenye utukufu mwingine, kukupeleka kwenye viwango Vingine. Usife moyo, songa mbele. Usife moyo, endelea mbele. Usife moyo, songa mbele. Hiyo vita kwa watoto ilikuwa ni kwamba Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu awezaye kufanya mambo yapitayo akili za wanadamu, na Mungu amekusaidia leo kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, jana wakati napita pita kwenye mtandao nikafurahi sana na nikamshukuru Mungu kabisa moyoni mwangu. Kuna mwanadada mmoja alikuwa ni msanii, hata kama hamjui Mungu, lakini pia nikapitia nakumbuka kuna siku mtu wa Mungu mmoja alimtamkia neno la kinabii kwa ajili ya uzao wake. Nikashangaa kwenye ulimwengu wa roho. Aya, wacha nisikwambie hicho kwenye ulimwengu, nikwambie hiki ambacho nilikiona kwenye mtandao ambacho ni cha kweli kabisa. Mungu aliye hai akawa amempa uzao, akawa amepakata mtoto. Sijui kama wewe uliona ama wewe unaishi mbinguni mwenzangu. Mimi naishi hapa duniani. Haleluya. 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 Amepakata hajapakata. Huyo ni Mungu atendaye mambo yanayopita fahamu za wanadamu katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Mtumaini Mungu. Simama na Mungu. Nenda na Mungu. Moyo wako upendezwe na njia za Mungu. Amen. Mwambie jirani yako, moyo wako upendezwe na njia za Mungu. Mwambie tena. Mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, wakati mvua inanyesha, kuna tope, kuna baridi, ghafla mtoto akaumwa, huendi hospitalini, utaenda? Mbona mvua ikiwa inanyesha ni baridi, utakuja kanisani, hutaenda? Jibu nalo. Ukitoka namna hii, ukapiga sendo yako namna hii, ni tope. Ah, siendi leo bwana, leo kamvua. Halo best, umeenda leo? Ah, leo kuna kamvua mvua, kuna katope huko mtaani kwetu, kwa hiyo niombee na mimi. Halo, moyo wako upendezwe na njia za Bwana. Nyakati zote dumu katika kumtafuta Mungu. Amen. Kitu cha hatari cha hatari sana ni kile ambacho Mungu amekupa. Unajua kabisa si kwa uwezo wako. Na maandiko yanasema hivi kwenye Torati 8:18, mkumbuke Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata hiyo utajiri. Mungu akikupa mtoto, moyo wako usihamie kwa mtoto, moyo wako bakie kwa Bwana. Mungu akikupa kazi, moyo wako usihamie kwenye kazi, moyo wako bakie kwa Bwana. Sina maana usiende kazini, sina maana usifanye biashara. Moyo wako ubakie kwa Bwana aliyekupa kazi. Hazina ya mtu ilipo na moyo wake. Anaposema hazina ya mtu iliko na moyo wake ulipo, anamaanisha nini? Muda mwingi unachukuliwa na kitu gani mbele yako? Unatumia muda mwingi kwenye kitu gani? Amka ndani yako kuanzia leo. Hakikisha unakuwa karibu na Mungu zaidi. Kabla hawajaingia Kanani, Musa anasema uwepo wako usiende mbali nami. Uwepo wako na unifunike. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu kitakachokufanya usidumu kwenye viwango vipya. Cha tatu, kuogopa watu kuliko Mungu. Kuogopa watu kuliko Mungu. Samueli wa kwanza Sura ya 15 mstari wa 24. Cha kwanza nimekwambia kuacha kutii sauti ya Mungu. Cha pili, kiburi kuingia moyoni mwako. Cha tatu, kuogopa watu kuliko Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24. Unaogopa watu. Kwa nini Sauli alienda kutoa dhabihu? Kwa sababu watu walianza kumwambia, tukiangamia hapa na wakati wewe unaweza kutoa dhabihu, hatutakuelewa Sauli. Akawaogopa umati wa wana wa Israeli badala ya kumsikia Mungu. Akaenda kutoa dhabihu, akajikuta amepoteza ufalme. Usiogope macho ya watu. Kama hauko kwenye njia sahihi, amua kurudi kwenye njia ya Mungu ili Mungu akuheshimishe zaidi. Usiogope watu. Unapoogopa watu, kumbe hao watu wanakushabikia ukae kwenye ama uambatane na hao watu, uambatane na huyo mtu, lakini huyo mtu ndiye ambaye anakuharibia kazini kwako. Usiogope watu, muogope Mungu. Simama na Mungu. Haleluya. Hebu naomba soma hapo.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24.
Ndiyo.
Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Naliwaogopa wale watu, Nikaitii sauti yao. Andika kanuni mbili za kudumu kwenye viwango vipya. Kanuni mbili za kudumu kwenye viwango vipya. Namba moja, kadri Mungu anavyo kuinua, dumu katika kumtafuta Mungu. Dumu katika kumtafuta Mungu. Kadri Mungu anavyokuinua, dumu katika kumtafuta Mungu. Zaburi 27 mstari wa 4, Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Kanuni mbili za kudumu kwenye viwango vipya. Kanuni ya kwanza, kadri Mungu anavyokuinua, dumu katika kumtafuta Mungu. Kadri Mungu anavyokuinua, dumu katika kumtafuta Mungu. Karibu Zaburi 27:4.
Zaburi sura ya 27 mstari wa 4.
Ndiyo.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mfalme Daudi, ambaye Daudi alichukua kiti cha Sauli. Kwa hiyo tofauti ya Sauli na Daudi, Daudi alidumu katika kumtafuta Bwana siku zote. Ingawa alikuwa anafanya makosa sana Daudi, lakini kwa nini Mungu alikuwa anapendezwa na moyo wa Daudi? Ulikuwa ni moyo ambao uko tayari kutii sauti ya Mungu. Sauli anaambiwa umekosa, sema sijakosa mimi, nimeitii sauti ya Mungu. Daudi anaambiwa hivi, umefanya makosa kwa kumchukua mke wa mtu na utauawa. Akasema, Bwana na nisaidia niepushie mbali. Moyo wa kupondeka. Amen. Haleluya. Haleluya. Samueli wa pili anasema
Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Basi Daudi akauliza kwa Bwana.
Basi Daudi akauliza kwa Bwana
Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Unaona, Daudi kabla hajaenda vitani anakuwa mnyenyekevu na kuuliza kwa Bwana. Sauli yeye hakuwa tayari kuuliza kwa Bwana. Alipoona mtu wa Mungu Samueli amechelewa kuja kuuliza kwa Bwana, Yeye akakimbia akaunganisha hapo hapo. Amen. Namba 2, dumu katika njia ya unyenyekevu. Dumu katika njia ya unyenyekevu. Dumu katika njia ya unyenyekevu. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 18. Alafu nikakutamkie baraka. Soma hapo msomaji.
Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 18. Ndipo Daudi mfalme akaingia, akaketi mbele za Bwana,
Ndiyo. Akaketi mbele za Bwana, akasema, mimi ni nani Bwana Mungu,
akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini,
na nyumba yangu ni nini,
hata umenileta hata hapa?
Hata umenichukua ukanileta kwenye viwango vya juu namna hii. Kanuni zitakazo kufanya udumu kwenye viwango vya juu, kwenye hicho kiwango kipya ni mbili. Namba 1, dumu katika kutafuta uso wa Mungu, ili Mungu aendelee kukuchukua kwenye hiyo nafasi nzuri kwenye masomo yako. Dumu katika kutafuta uso wa Mungu, uso wa Mungu. Maana hiyo nafasi sio bidii yako ya kusoma, ingawa bidii ya kusoma ni nzuri, lakini Mungu ndiye ambaye anakupa nafasi ya kufanya vizuri kwenye masomo yako, kufanya vizuri kwenye biashara yako. Unaweza ukapata kibali cha kuingia kwenye ndoa, lakini ili uendelee kudumu kwenye hiyo ndoa lazima kuna mambo yazingatie. Ulizoea ukiwa bachelor, ukikurupuka asubuhi pap, umeshapiga mswaki na umesahau na mswaki uko kwenye mfuko wa suruali, umeshatoka uko Moshi, rafiki yako Moshi anakuambia, he, una mswaki mfukoni? Anasema, ah, nimejisahau bwana, nilikuwa na haraka haraka, nilikuwa nawahi hii kazi. Alafu mnachapa kazi Moshi, unaona huu muda umeenda, unalala hapo hapo, unakuja kesho yake. Sasa umejisahau, umeshaingia ndani ya ndoa, unaamka pap, huyo uko Kyela, mwenzako anakuuliza uko wapi mwenzangu? Niko Kyela hapa. Hey, umefika saa ngapi? Hiyo ndoa itakuwa ni haleluya Bwana, haleluya. Niko Kyela. Kyela umemwaga nani? Si niliona tu bwana, nitakwambia nikishafika. Hey, nakwambia hiyo ndoa itakuwa inaongozwa na roho wake. Kanisa, haleluya. Kuingia kwenye ndoa, unaweza kuingia kwenye ndoa, lakini kuna mambo ya kuzingatia ili udumu kwenye hiyo ndoa. Unaweza ukaingia kwenye kazi, lakini kuna mambo ya kuzingatia ili kazi iendelee kuwa vizuri zaidi. Baba wa milele, siri ya kudumu katika viwango vipya ziko mbili. Namba moja tumeandika ni namba moja tumeandika kadri Mungu anavyokuinua, dumu katika kumtafuta Mungu. Dumu katika kumtafuta Mungu. Msomaji, hebu soma tena hilo andiko ambao umesoma sasa hivi.
Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 18.
Sikiliza,
Ndipo Daudi mfalme,
Ndipo Daudi, kamate hiyo nafasi, ni mfalme,
akaingia akaketi mbele za Bwana,
Akaingia akaketi mbele za Bwana, akasema,
akasema, mimi ni nani Bwana Mungu,
mimi ni nani Bwana Mungu,
na nyumba yangu ni nini,
na nyumba yangu ni nini,
hata umenileta hata hapa?
Hata umenichukua kwenye hivi viwango vipya. Maana yake ya kwamba Daudi anasema hivi, hivi nilivyo leo ni kwa sababu ya wewe umeniinua. Hivi nilivyo leo ni kwa sababu ya mkono wako. Ndiyo maana Torati 8:18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri.
Ili uendelee kuona baraka kwenye maisha yako, moyoni mwako dumu kumtafuta Mungu. Ndani yako dumu kumtafuta Mungu. Hebu naomba tusome hili andiko na nikuonyeshe kwa nini biashara inaweza ikaenda juu ikarudi chini, ikaenda juu ikarudi chini. Torati 8:18.
Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Maana ndiye akupaye nguvu ya kupata hiyo kazi, kupata hao wateja. Anaposema utamkumbuka Bwana Mungu wako, utamkumbuka si kusema tu Baba ninakumbuka hii kazi wewe ndio ambao umenipa. Kama ni biashara, hakikisha katika zaka yako mtolee Bwana kamili. Unapomtolea Bwana zaka yako kamili, huko ndiko unasema hivi, hata kama usemi moyoni, yani kule kutoa tu unasema hii kazi ndio ambayo imenizalia haya, na hii kazi ndio ambayo umenipa wewe, na hii zaka ili uendelee kuniweka kwenye hiki kiwango cha kupata haya matunda. Utamkumbuka Bwana Mungu ndiye akupaye nguvu, akupaye nguvu ya kufanya hiyo biashara, akupaye nguvu ya kufanya hiyo kazi. Utamkumbuka Bwana Mungu. Utamkumbuka Bwana Mungu na kipi? Kupitia zaka yako. Unapoenda kutoa unasema Mungu, wewe ndiye uliyenitendea hiki. Nilikwambia Alhamisi, nimejaribu kufuatilia, ilibidi nifuatilie kabisa kwa nini wafanyabiashara hasa walokole na wafanyabiashara wengine ambao sio walokole, ninaweza nikachukua mfano wa Wahindi. Muhindi kama ana duka lake pale mjini, unaweza ukasafiri ukaenda Mtwara ukarudi, utamkuta Muhindi bado ana duka lake na linaenda vizuri. Unaweza ukaenda Nairobi ukarudi, utamkuta Muhindi yule duka lake bado liko vizuri na linaenda. Kwa nini mlokole anaweza kwenda mjini pale akafungua duka, baada ya miaka 4 anakwambia nina madeni, nimeshindwa kuendelea, nimefunga? Nikagundua Muhindi kwanza, kabla hiyo pesa hajaanza kuizungusha, anaipeleka kwa Mungu wake, yani anaishirikisha miungu yake. Akishaishirikisha miungu yake ama Mungu wake, anaingia kwenye biashara. Akishaingia kwenye biashara, anahakikisha sehemu ya 10 anasaidia wenye mahitaji, sehemu ya 10 hali. Na ikifika muda wa Mungu wake, anaweza akawa na sehemu kwa ajili ya kuinama, kusujudu, kunyenyekea mbele ya Mungu wake. Njoo kwa mlokole, ni saa ya ibada, anaangalia ni saa ya ibada, anasikia ndani angalau wiki hii funga. Hiyo wiki anasema, juzi nilifunga tu bwana, siwezi nikafunga bwana hii wiki. Saa ya ibada anasema ndo saa ya wateja wamejaa, siwezi enda ibadani. Okay, basi huji ibadani, hata pale kazini kwako basi fungua hata kitabu cha tenzi, fungua hata Biblia yako, anza maombi hapo hapo kwenye ofisi yako. Utamkuta ndio yuko busy, yuko busy na watu, yuko busy na biashara. Ule muda wa ibada unapita na yeye hajafanya chochote.
Lakini hao wengine, ndio maana nasema haki yenu isipozidi. Hao wengine wako makini, ndio maana unaweza ukaenda ukarudi, wao wamedumu mjini pale wapo. Sisi tunaenda, baada ya muda tunatolewa na madeni. Ni kwa sababu hatulizingatii Torati 8:18. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata hiyo biashara, hiyo kazi. Lakini hao wenzetu wao wako makini kwenye hilo, wanajua hapa nimefika kwa sababu nili. Haleluya. Hapo ndo tofauti. Nimefanya uchunguzi, nimegundua hapo ndo tofauti yetu, na nikagundua hili andiko, haki yenu isipozidi ya hawa hamwezi mkaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaishia kusema wao ni mafrimasoni, wao ni wachawi. Sasa wewe si una nguvu za Mungu, tuonyeshe. Si una nguvu za Mungu, tuonyeshe. Wewe unazo lakini huzitendei kazi, hufuati kanuni. Tofauti ya Sauli na Daudi, Daudi alikuwa yuko karibu na Mungu, anakumbuka. Ndio maana anasema mimi ni nani hata umenifikisha hapa? Nyumba yangu ni kitu gani hata umenifikisha hapa? Ni moyo ambao unanyenyekea, unajua huyu aliye juu amenipa hii nafasi. Kama kukufundisha nimekufundisha, inabaki ni wewe sasa kutendea kazi ili ubakie kwenye hiyo nafasi. Haleluya, haleluya. Kama kusikia umesikia, inabaki ni wewe kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, kanisani ukiona mtu analia, si analia kwa sababu ana machungu, ameumizwa na mke wake na mume wake na watoto wake. Saa nyingine mtu analia ni moyo unyenyekevu, anagundua yani leo nimefika hapa, yani ndani yake anakumbuka. Nakumbuka vile ambavyo nilikuwa nachezaga kule kwetu kijijini, navuta magari ya matope. Nakumbuka kule nyumbani ambavyo nilikuwa nacheza rede rede. Hey, leo nimefika hapa kwenye hii nafasi nzuri namna hii. Aliyenifikisha nani? Ni wewe Mungu. Hasa ndani anashindwa kustahimili ile hali ya kiungu, anasikia machozi yanabubujika. Sio kwamba ana uchungu ameumia, anakumbuka ni wapi Mungu amemtoa. Usiwe mwepesi wa kukumbuka kule ulikotolewa na Mungu. Mungu amekutoa mbali sana wewe. Mungu amewatoa mbali sana familia yenu. Mkumbuke Bwana Mungu wako aliyekufikisha hapo. Nakumbuka siku moja alifika akaniambia, mimi ni mgonjwa sana, naomba Mungu aniponye. Na cha pili, naomba familia yangu iimarishwe tena. Okay. Unaweza ukatuambia Mungu alifanya nini?
Na ndoa yangu ilikuwa na changamoto, nikaja ukaniombea na kweli mwanaume akarejea, na mpaka sasa tunaishi wote. Nimepona, niko sawa sasa hivi. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Cecilia Christopher. Nilikuja hapa nilikuwa siwezi hata kutembea.
Huwezi hata kutembea.
Tembea. Niliombewa hapa, sasa hivi natembea.
Nilikuwa naumwa na pingili ya mgongo ilisaidika, namshukuru Mungu nimepona.
Huyu nakumbuka alikuja na magongo yake hapo pale mawili, alikuwa amevunjika. Hebu atuambie. Amen.
Nilikuja nimevunjika na Nilikuwa sina uwezo wa kuzaa, lakini sasa nina mtoto mmoja na ana mwaka mmoja sasa. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia.
Ndio, karibu.
Hili somo la leo kuhusu kumtii Mungu ndilo lililonipatia huyu mtoto. Kuna sauti ilinijia kwamba nimtumikie Mungu kwa kuimba, lakini niliogopa sana. Nikasema mbona Mungu unataka kunizalilisha? Nikaenda kwa baba nikamshirikisha, akaniambia sawa, lakini nikaogopa. Nikiwa nikikaa kwenye kiti nikiona watu wanavyoimba, moyo unaniuma sana. Lakini nikamfuata mtumishi wa Mungu Happy, nikamshirikisha na yeye akanitia moyo. Niliposimama hapa nilikuwa naogopa, lakini Mungu akaniambia kwa kuwa umekuwa mwaminifu, umenitii na kupatia zawadi ya mtoto.
Amen.
Nikamwambia Mungu, maana bado mtoto ni mwingine ni mdogo sana, ana miaka miwili. Mungu akaniambia usiogope, kupitia huyu mtoto nitakupa mambo ambayo hukuyatarajia na nitakuvusha na nitakupeleka viwango vingine.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu amenipa mtoto, na siku naenda kujifungua sikuwa naumwa na uchungu, nilijipeleka tu hospitali, Mungu akanisaidia nikajifungua salama.
Hallelujah. Mpe Yesu makofi.
Nilipotoka hospitali, Mungu akaniambia huyu mtoto ni wa madhabahu ya Bonde la Baraka.
Amen.
Inatakiwa mpeleke mtoto madhabahuni.
Amen.
Hiyo siku nataka kuja nimeshajiandaa kabisa, nikarudia funguo kufunga mlango.
Amen.
Nikawa nimepata mgeni. Sikuweza kuja tena. Kwa Mungu akaniambia kwa vile hujanitii, ikanitokea changamoto. Huyu mtoto mchanga jicho likawa kama vile ana chongo. Nikasema hii ni roho gani? Nikaja kuonana na baba akamwombea mtoto. Niliporudi nyumbani, mtoto akapona kabisa. Mungu akaniambia nilitumia njia ya kumleta mtoto kanisani, maana hukumleta kanisani.
Amen. Mpe Yesu makofi. Hallelujah.
Kwa namshukuru Mungu, lakini Mungu aliniambia nitakupitisha katika mapito mengi makubwa, ila usiogope, inatakiwa ushike njia zangu na kanuni zangu. Kweli nimepambana, nilidharaulika, niliaibika, nilisemwa.
Amen.
Nilipojifungua mtoto wangu mwanaume akaniambia pambana na hali yako. Sikuwa hata na chakula. Nakumbuka tarehe 7 mwezi wa 12.
Je, Mungu amekutendea nini sasa?
Mungu amenisaidia mengi, na pia kuna hitaji ambalo nilikuwa nimemuomba. Nikamwambia Mungu, kwa vile uliniahidi na mimi sitaenda madhabahuni bila kunijibu. Na kweli Mungu amenijibu.
Hallelujah.
Mume wangu alikuwa hapati madini na sasa hivi ameanza kuona, ananitunza, ninakula na watoto wangu.
Hallelujah. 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 Hey, Mungu na atende na kwako kwa jina la Yesu. Ndo huyo huyo aliyekuambia pambana na hali yako. Aha, sasa hivi ndo atapambana na wewe sasa kwa kukutunza katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu na apate zaidi katika jina la Yesu. Sasa na wewe kazi yako ni moja tu, kumwombea Mungu afungue milango zaidi.
Amen.
Barikiwe sana. Amen. Naomba geukia huku na mtoto nitamke baraka. Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Anaya.
Anaya. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Ninamweka wakfu katika madhabahu ya Bonde la Baraka. Ninatamka akawe mtu mkuu na akastawi miongoni mwa ndugu zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale magonjwa mabaya yote ya adui hayatakuwa na nafasi juu yake katika jina la Yesu. Na achilie ushindi na juu ya ndugu zake katika jina la Yesu Kristo, na nyumba yako ikawa ya baraka na ushindi. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Karibu hapo.
Shangilie Bwana kwa